Muheza hoi! Nawashukuru sana kwa kuendelea kumlea kijana wetu Mwana FA, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na mbunge wenu. Kijana huyu anatusaidia sana kitaifa. Anatusaidia, unajua nilipomteua yeye na yule mkuu wangu wa wilaya ya Kibaha, nadhani sasa hivi anaitwa Niki wa Pili. Nilipowateua watu hawakuelewa. Sema huyu mama anateua wachepe hawa, inakwenda kuwaje? Hawa wamezuia majukwaa na kurapu na hivyo watakwenda kufanya kazi gani? Lakini kwa faraja kubwa na fahari kubwa leo nataka kusema hawa wananisaidia sana. Hamis Mwinjuma kama kijana, kama msanii, na nimempa wizara yenye vijana wenziwe wasanii. Yeye ndiyo mwenye lugha ya kuongea na vijana wenziwe wale wasanii na wanamichezo. Na kwa kiasi kikubwa wizara hii chini ya mawaziri tofauti imekuza sana sana sekta ya sanaa na sekta ya michezo. Na hii ni kwa sababu kuna watu wanaojua sekta hizo vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana mumlee vyema Mwana FA, atusaidie leo, atusaidie pia kesho. Muheza safi. Nimekuja Muheza kufanya kazi maalumu ambayo mmeishuhudia hapa, nayo ni kuzindua mradi wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mmeshuhudia nimegawa mitungi kwa Muheza, lakini pia kwa wilaya nyingine ndani ya mkoa wa Tanga. Na hii ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati wetu wa kuhamasisha usambazaji wa nishati safi ya kupikia kote nchini. Kama taifa tumejiwekea lengo kwamba ifikapo mwaka 2034 asilimia 80 ya Watanzania wote wawe wanatumia nishati safi ya kupikia katika njia tofauti tofauti. Na kabla sijafika hapa nilipita kwenye mabanda maonyesho na nikaona utayari wa serikali lakini na sekta binafsi katika kutekeleza mradi huu wa nishati safi ya kupikia. Nimeona usambazaji wa mitungi unavyofanywa, utanuzi wa huduma ndani ya vijiji kule, makampuni kadhaa yako kule wanafungua maduka yao au maeneo yao ambapo wananchi watakuwa wanapata kubadilisha mitungi yenye gesi. Lakini nimeona pia ubunifu wa teknolojia mbalimbali ambazo zinakwenda kubana matumizi katika kutumia nishati safi ya kupikia. Tunafanya hivi ili kulinda mazingira, lakini pia kulinda afya za wapishi, wengi wao wakiwa wakina mama. Kama tulivyoona pale kwamba kuna athari kadhaa katika jambo hili. Kuna athari kadhaa. Moja, wameonesha wakina Mrisho Mpoto pale. Mama mjamzito na tumbo lake anahitaji kupika, amekata kuni karibu, msitu umeisha. Sasa anafuata msitu mbali kutafuta kuni, amechelewa kurudi nyumbani, baba anafoka na hatua aliyoichukua ni ile. Hajui baba huyu kwamba kukata msitu kwa muda mrefu ndio kumemchelewesha mama huyu kutembea masafa marefu na kurudi. Lakini juu ya hivyo ni mjamzito, lakini akachukua hatua aliyoichukua. Sasa huyu ni msanii, ametuonesha anayotokea. Lakini kwa kweli ninawalani na Mungu awalani wote wanaotumia mikono yao kufanya vile. Mungu awalani kweli. Lakini madhara mengine ni kwamba watoto wadogo wanaokwenda kutafuta kuni, wasichana wetu wanakwenda umbali mkubwa kutafuta kuni, yanayowakuta huko mengine hayaelezeki. Watoto wengine, wasichana wengine wanapata ujauzito wakiwa kwenye hizo safari za kutafuta kuni, lakini ujauzito ule unamkatishia masomo yake.
Na kwa maana hiyo kutafuta kuni kumemharibia maisha yake yote, kumemharibia maisha yake yote. Atafukuzwa shule, atapata mtoto mapema, uwezo hana, kumemharibia maisha yake yote. Kwa upande mwingine, wamama zetu, wa bibi zetu ambao wametumia kuni kwa muda mrefu, ambao ndio wamemaliza msitu, kuni zile, kila kuni ina moshi wake, ina gesi zake zinazotoa, zimewaharibu macho. Maeneo ya huko Shinyanga na maeneo mengine, kuni zile zinawaharibu macho. Aidha atapata watoto wa macho, maradhi mengine ya macho, macho atakuwa mekundu. Macho akiwa mekundu, huyu bibi ni mchawi, wanauawa. Madhara ya kutafuta kuni au madhara ya kupikia kuni. Lakini mengine, gesi zile zinazotolewa na kuni mchanganyiko, wa bibi zetu wa mama zetu wale wanazivuta na kuwapa maradhi ya kifua, maradhi ya kupumua, na watu wengi wanakufa kwa maradhi ya kupumua. Sasa tunapoelekea kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia, tunakwenda kuondosha athari zote hizo na kuwafanya wanamama na wanaopika wawe salama. Kwa sasa tulisema 80% ya watu wetu ikifika 2030 wawe wana nishati safi ya kupikia, na kwa sasa tuko chini ya 10%. Lakini kwa kasi tunayoendelea nayo, nina hakika kabla ya kufika 30 tutakuwa tumefikia lengo tulilojiwekea kwenye mkakati wetu. Hilo nina hakika. Kwa hiyo niombe wizara iendelee kusimamia vizuri, lakini niombe REA na yenyewe iendelee na mkakati huu, na sisi kwa jumla kama serikali tutaendelea na kutunga sera na sheria zitakazotufanya tuende haraka na mkakati huu. Niseme kwamba katika mazingira ya sasa, kama tukiendelea kutumia kuni na mkaa kama nishati kuu ya kupikia, ni dhahiri kwamba tunakwenda kuwa na majangwa, majangwa ambayo yanakwenda kukausha vyanzo vya maji, na tukiwa na majangwa upatikanaji wa chakula unakuwa shida. Kwa hiyo tunakwenda kuwa na ukosefu wa chakula, lakini pia ukosefu wa maji, maji ambayo sasa hivi ni kilio cha kila sehemu ya Tanzania tunakokwenda. Kwa hiyo tuhifadhi misitu ili tuendelee kupata maji, lakini pia tuendelee kupata chakula. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ameturuzuku na kuwa na gesi ndani ya nchi yetu, lakini pia ameturuzuku kuwa na mkaa, yale makaa ya mawe yale, ile nayo ni mali na rasilimali nzuri katika mkakati wetu wa nishati safi ya kupikia. Mbali na ubunifu wa majiko, lakini wataalamu wetu wamebuni mkaa wa kupikia kutokana na makaa yale ya mawe. Lakini pia kama mnavyojua, gesi nayo kwa kiasi kikubwa imesarifiwa na sasa ni nishati inachukua sehemu kubwa katika nishati safi ya kupikia. Kwa hivyo serikali yenu itaendelea kutunga sera rafiki zitakazowezesha ushiriki wa sekta binafsi katika upatikanaji wa nishati safi ya kupikia kwa bei nafuu. Kwa maneno mengine, tumeanza kutoa ruzuku kama alivyosema Mpoto hapa kwamba kwanza tumeanza kutoa ruzuku kwa wale wote wenye miradi ya gesi ambao wanachakata kuifanya gesi iwe nishati. Tumeanza kutoa ruzuku muda mrefu, lakini ndani ya mkakati wa nishati safi ya kupikia tumeendelea kutoa ruzuku kwa majiko ya gesi. Kama alivyosema, serikali inachukua 50% na wanawake tunataka, au wanunuzi kwa ujumla, kwa sababu wanunuzi sio wanawake peke yao, hata wanaume wananunua, na wanunuzi tunataka watoe 50%. Lakini hii ni kutokana na sheria ya REA inayosambaza umeme vijijini. Tumetumia sheria hiyo hiyo kutoa ruzuku hiyo, sababu tunatoa ruzuku ya umeme, tunatoa na ruzuku ya usambazaji Wa nishati safi ya kupikia. Lakini kwa maeneo ya mjini hasa Dar es Salaam, ruzuku hii ni 20%, na naomba wasije wakasema ni 20 sio 50. Hii ni kutokana na ugawaji wa maeneo kiuchumi, kwamba kwa vijijini REA inatoa ruzuku kubwa, lakini kwa mijini ruzuku inakuwa ndogo kidogo. Sasa tunaposambaza umeme vijijini, inabidi ifike mahali umeme huo uwe zaidi ya kuwasha taa na kuchaji simu, na ndio maana tunatoa ruzuku hizi ili watu wetu. Tumetoa ruzuku hata kwenye majiko ya umeme. Nimepita banda moja, wamesema haya majiko ni oda maalumu, ni oda ya ruzuku, tunayatengeneza yaende vijijini na tunayauza kwa bei ya ruzuku, ili umeme unaokwenda vijijini usitumike tu kuwasha taa na kuchaji, lakini utumike kwenye kupikia pia. Kwa ndugu zangu mlionufaika na majiko haya ya gesi wa Muheza na mkoa mzima wa Tanga na kokote Tanzania, yatumieni, na sio gesi ikiisha basi mitungi inakaa kama fanicha ndani. Nimeiomba private sector na nilikutana na Oryx na wengine ndani, wakanihakikishia kwamba wanafungua maeneo huko ili mitungi hii iendelee kutumika. Endeleeni kujenga utamaduni wa kutumia majiko haya. Dunia ndiko inakotutaka tuelekee na hatuwezi kubaki nyuma. Tunaendelea huko huko dunia ambako inatuelekeza. Lakini nataka niwakumbushe jambo moja. Tunajua kwamba uandikishaji wa daftari uko ndani ya mkoa wa Tanga, na niwaombe sana mjitokeze kwa wingi na msipoteze haki yenu ya kuchagua maendeleo dhidi ya maneno. Sababu mtapojiandikisha na mkakichagua Chama cha Mapinduzi, mmechagua maendeleo dhidi ya maneno mengi mengi yanayosemwa. Sasa baada ya kusema hayo, na kuombeni ruksa mniruhusu niendelee na ratiba nyingine ndani ya wilaya hii. Lakini kabla sijaondoka hapa, wanasema deni la hisani ni shukrani, si ndio? Sasa nami nataka kutoa shukrani zangu nyingi sana kwa wanamuheza kwa zawadi zote nilizopatiwa. Zote asanteni sana. Nathamini ukarimu wenu, wala sichukulii kwamba ni jambo jepesi. Asanteni sana kwa zawadi mlizonipa, na namwomba Mungu awabariki na mbaki salama. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.